Shetani kakutawala, yeah. Leo utamani hata kuniona, yeah.
Yes, karibu sana, karibu sana. Leo tena tutajifunza namna ya kufanya color grading kama ambavyo tulivyoziangalia clip zetu hapo nyuma, ambapo clip zetu zilikuwa zinaanzia hapa, ambapo ukikaa ukiangalia utaiona clip yetu ya kwanza hiyo namna ambavyo ilivyo, na baada ya hapo ikaeditiwa kuja hii hapa. Baada ya kueditiwa kuja hiyo clip, kueditiwa kuwa hivyo, and then tukafuata clip yetu ya pili ambayo ilikuwa ni hii hapo, ambayo nayo baada ya hiyo hapo ilikuja ikaeditiwa ikawa hii hapa, and then tukaja tukafuata clip yetu ya tatu ambayo nayo tulikuja tukaiedit, ambayo clip yetu ya tatu ilikuwa ni hii hapa, ambayo baadaye tulikuja nayo tukaiedit ikawa nayo superb. Kwa leo tutakuwa na clip zetu tatu, clip namba 1, clip namba 2 na clip namba 3. No, hii hapana. Clip hii hapa, hii hapa. Oh, tutaanzia hapa. Yes, tutaanzia hapa. Kwa tutakuwa na clip zetu tatu. Clip namba 1 hii hapa, clip namba 2 itakuwa ni hii hapa, na clip namba 3 itakuwa ni hii hapa. Hizo ndo clip zetu tatu ambazo tutakazo zitengeneza leo au kuzifanyia color grading leo. Na hii ni DaVinci Resolve. Karibu tena katika chaneli yako pendwa sana kwa ajili ya kujifunza namna gani ya kuweza kufanya color grading nzuri kabisa na ya kuvutia, na and then ikakufanya kuwa editor mmoja mzuri au moja kati ya maeditor wazuri sana, maeditor ambao unaweza kuedit na ukafanya kazi vizuri. Na clip namba 1 tutaanza clip hii hapa. Hizi ni clip zote ambazo zimeshutiwa. Hii hapa imeshutiwa na Fuji Films ambayo ni F-Log, lakini hii nayo pia imeshutiwa na Fuji Films. Lakini clip hii hapa ya tatu imeshutiwa na Sony ambayo nayo ilishutiwa kwenye profile ya S-Log3, na hii Fuji Films nazo zilishutiwa kwenye faili la F-Log. Tutajifunza kama nilivyoeleza hapo nyuma kwamba hizi jana ambao kwenye sorry, kama nilivyoeleza kwamba clip iliyopita kwamba kuna LUT ambayo tayari nilikuwa nimeshaiandika na nikawaeleza mtu ambaye atakuwa anahitaji anaweza comment chini hapo contact zake, and then naweza nikamresend hiyo, nikaisend hiyo LUT kwake na akapata kuitumia LUT hiyo. Hii hapa ambayo mimi nimeitengeneza jina la Shibo the film look made, ambayo nilitengeneza hiyo LUT. Kuna LUT nyingi tu sana, lakini LUT ambayo tutakayoitumia ni hii ya Shibo ambayo nimeweka kwenye profile hii hapa, ambayo faili linaloitwa Shibo. Na tutakapoanza katika clip yetu ya kwanza, cha kwanza tutaanza kutengeneza node kama ambavyo tulivyojifunza katika episode, katika post iliyopita kwamba cha kwanza unaweza ukatengeneza node and then node ukaziunganisha ili kuzisome kwenye clip yako, kuhakikisha kwamba ikishakuwa connected node yako utakuwa hata ukihamisha bado nyuzi zitakuwa zinaendelea kuifuata. Kwa hiyo hapo tutachukua LUT, tutaweka LUT yetu like that. Hapo umeona sijui. Baada ya tayari kuweka LUT, ukiangalia before and after, before and after, na moja kwa moja ni kwamba LUT yetu imebadilisha picha. Kwa kuna vitu vichache sana ambavyo tutakavyo deal navyo hapa baada ya kubadilisha hii picha au baada ya kuweka LUT. Vitu tutakavyo deal navyo ni vichache sana. Cha kwanza tutapunguza shadow, yani kupunguza shadow ili kupunguza vile kile kivuli ambacho kipo kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tutafanya color boost. Shafanya color boost kidogo tu, utaiona picha yetu imenawiri, kilicho red red, kilicho green green, kilicho yellow yellow, kilicho magenta magenta, kilicho nini, kila rangi ambayo ilikuwa iko hapo ukiangalia tayari imeshakaa vizuri, tumeshai boost, lakini pia tume Punguza shadow ili kuifanya picha yetu iwe na muonekano mzuri sana. Na ukiangalia tayari hapo picha kama inatosha vile, lakini kuna kitu kidogo tutakuja kuongeza kwenye blue hapa juu, ambao tunasema kwenye temperature tutaipunguza temperature kidogo sana, kidogo mno. Yes, minus 100, yeah, hapo inatosha. Kwa hiyo pia tunaweza tukarudi hapa tukakliki kwenye blue and then tukajaribu kuipandisha blue yetu kidogo au hapa kidogo na kuifanya picha yetu iwe na muonekano mzuri. Lakini pia kwenye offset tunaweza kwenye offset tukaipunguza kidogo kwa ajili ya kupunguza mwanga, kwa sababu ukiangalia mwanga kama ulikuwa unaunguza vile unachoma, tunapunguza kidogo. Lakini pia kwenye gamma tunaweza tukaongeza kidogo and then tukapunguza ikawa minus, na kwenye gain tukaiongeza kidogo ili kuifanya picha yetu hiyo iweze kung'aa vizuri. Lakini pia kwenye pivot tunaweza tukaipunguza, sawa, tukaipunguza pivot kiasi, pamoja na contrast tukaiongeza kidogo sana, sio sana, kiasi fulani, kwa sababu tayari tulishaweka color boost hapa. Na kwenye midtone pia tunaweza tukaipandisha kwa 12 na namna nyingine kama hivyo. Lakini sasa hapo ukiangalia picha yetu before, after, before, after, picha yetu imekaa superb na picha yetu imekaa poa sana, na ukiangalia picha yetu tayari ina muonekano mzuri sana na inavutia kiukweli kuitazama. Picha imekaa poa, na boost tena kidogo, na boost tena kidogo. Ukiangalia hapo baada ya kuboost picha yetu imekaa fresh, picha yetu imekaa poa. Kwa hiyo boost at least yes kwenye 50 imekaa fresh sana, na picha yetu hapo tayari iko bomba. Lakini pia katika clip inayofuata ambayo ni clip hii hapa. Clip hii hapa pia nayo vile vile tuta add node. Baada ya ku add node tuta connect, baada ya connect and then tutachukua tena shibo yetu tutaiweka hapa ambayo ni LUT. Baada ya kuiweka hii LUT utaona vile vile mzunguko ni ule ule kwamba kidogo shadow imekuwa kubwa. Kwa hiyo tukitaondoa shadow. Baada ya hapo tukija tukifanya temperature, tukiongeza, tukiboost color, utaona tayari picha yetu imekaa vizuri. Kwa hiyo kwenye temperature tunaweza tukaipunguza kidogo, lakini pia kwenye tint tukaiongeza, yes hapo hapo. Lakini pia kwenye contrast tunaweza tukaiongeza kidogo, pivot tukapunguza, and then kwenye nani midtone tukaiongeza. Kwa hiyo baada ya hapo ukiangalia picha yetu kama inaunguza fulani hivi, ina maana tunaweza tukaja kwenye offset tukaipunguza picha yetu. Baada ya kuipunguza, lakini pia tukapunguza kidogo kwenye nani, tukapunguza kidogo sana, tukaiongeza kwenye gain, sawa, and then kwenye nani tukaipunguza ambayo ni kwenye gamma lift tukaipunguza nayo picha. Ukiangalia tayari picha yetu imekuwa na muonekano mzuri, before after, before after. Na ukiangalia tayari muonekano umekuwa ni bomba sana na ni mzuri, na ukiangalia subjects wetu wanaonekana vizuri, lakini pia image yetu inaonekana vizuri. Yes, unaona nikipunguza kwenye color boost picha yetu inakuwa black and white kabisa. Kwa unaiongeza kwenye boost kidogo, sio sana, yes, hapo yeah, imekaa fresh hapo. Kwa hiyo ukicheki hapo tayari kila kitu kimekaa poa. Na hapo sasa tunakwenda kwenye clip yetu ya tatu, ambao clip yetu ya tatu ukiangalia ni kwamba clip yetu ya tatu hii hapa, clip yetu ya tatu sasa ina subject ambaye anaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo tutaenda kwenye add node, alafu tutaiunga node yetu. Ya, picha yetu tayari imekaa hapo. Baada ya picha yetu kwenye node kukaa hapo na kukaa picha iko fresh, tutachukua ile ile shibo tutaiweka shibo 1 ambayo ni LUT. Baada ya kuweka LUT, utaona kitu ambacho nitakachoenda kukipunguza. Mfumo ni ule ule kwamba utapunguza kidogo ndani shadow, tutaongeza color boost kidogo, and then tutapunguza kwenye temperature ili kuiboost ile blue ambayo iliyoko pale kukaa iko fresh. Kwa hiyo cha kwanza tutapunguza shadow, tutaongeza shadow, yani tutaiondoa shadow. Sawa, picha yetu yes, hapa imekaa poa. Baada ya shadow kuiondoa imekaa poa, kwa sababu hii picha, hii subject yetu alipigwa kwenye jua kali. Kwa hiyo picha ikiwa na jua sio shida sana, kwa sababu tofauti na picha ikiwa iko kwenye kiza kama hivi. Kwa hiyo picha yetu ikae yes hapo.
Picha imekaa poa, lakini pia tutaenda kwenye color boost, tutaiboost picha yetu kidogo sana. Iangalia hapo, tutapunguza shadow kidogo sana. Yes, hapo picha yetu imekaa fresh. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kwenye temperature. Temperature tutaipunguza kidogo, kwenye tutaifanya minus kadhaa hivi, kwenye minus kama 500 almost. Baada ya kuifanya minus 500 and then tutarudi kwenye color boost, tutaiboost tena kidogo ili kuiongeza ile rangi ya skin iwe bomba. Lakini baada ya hapo picha yetu ina red ndani, tutapunguza red kidogo, tutaiondoa red kidogo. Yap, hapo kwa picha yetu hapo sasa hivi ukiangalia picha iko fresh sasa. Yaani hii picha iko bomba. Yaani kama ni filamu yako umeitengeneza katika picha hii, au kama ni music video yako ume-edit na umefanya color grading katika picha hii au katika sampuli hii, moja kwa moja ina maana picha yako itakuwa iko fresh na picha yako itakuwa inaweza kuvutia zaidi na kuwafanya watu wengi sana wewe uweze kupata soko na wewe pia uweze kupata kazi za kufanya, kwa sababu kazi yako itakuwa iko bomba. Mimi kazi yangu ni kukuelekeza na kukufundisha na kukufanya kuwa director, kubadilisha from zero to hero na kukufanya kuwa editor mzuri na director mzuri sana katika kazi zako, na kuifanya kazi yako iwe bomba kabisa, na kukufanya, ninachokifanya ni kukusogezea material, kukusogezea ubunifu, kukuongezea pale ambapo ulipokuwa bado haujapamaster. Na mimi niko hapa mwalimu wako, naitwa Director Bakema kutoka Apex Effect, Apex Media, na hii hapa ni tutorial yetu nyingine tena ambayo tumepanga au ambayo tumekuelekeza kwa ajili ya kufanya kuwa director mzuri sana na kufanya kuwa director bora sana. Yes, karibu tena, karibu sana, karibu kweli, na ndakutakia masomo mema, na usisahau kusubscribe, comment na kulike katika page yetu na katika channel yetu pia, ili uwe wa kwanza kupata videos kama hizi na kufanya kuwa editor mmoja kati ya maeditor bora kabisa ndani ya dunia hii. Yes, yangu ni hayo, nakutakia kila la heri. Bye bye.
Na mama, tuseme shetani kakutawala, yeah. Leo utamani hata